Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati EPL ikiendelea na Liverpool wakichapa magoli 2-0 timu ya Chelsea na Sadio Mane akiwa ndio mfungaji. Nayo ligi kuu Tanzania bara imepigwa kwa michezo mitatu ambapo Azam FC walichapa Mbeya City goli 1-0 na goli likifungwa na Ali Niyonzima. Coastal Union wao wakiwakaribisha Dodoma Jiji walitoka suluhu baada ya kushindwa kufungana katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mchezo wa tatu ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Biashara United katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba Sports Club wakiibuka na ushindi wa magoli 4-0. Magoli ya Simba Sports Club yalifungwa na Clatous Chota Chama akifunga magoli mawili, Meddie Kagere na Chris Mugalu wote wakifunga goli moja moja kwa kila mmoja. Na kutoka kwa mchambuzi Ali Kamwe, haya hapa ni mambo 10 yaliyojitokeza katika mchezo huo wa Simba Sports Club na Biashara United. Yeye anasema kwamba jambo la kwanza, Simba Sports Club class, what a performance, mentally, technically, tactically. Simba walionyesha wana nia ya kuiadhibu Biashara United tangu dakika ya kwanza ya mchezo. Jambo la pili, Sven alikuja na plani ile ile ya 4-2-3-1. Alichobadili ni approach na chaguzi za wachezaji. Leo walichagua kukaba kwa high press na kuwa fast kwenye transition. Viungo walipunguza dakika za kuwa na mpira mguuni, tachi moja, mbili, mpira unatoka. Jambo la tatu, Biashara wanaonekana walifeli kwanza kwenye maandalizi yao kisaikolojia kuelekea kwenye mchezo huu. Kuna kosa alilifanya Baraza. Kivipi? Jambo la nne, Biashara walikosa nidhamu ya ukabaji. Ni kama walichagua kuitumia presha ya Simba kwa kuchagua kupishana nao. Mistari yao ya ulinzi ilivunjwa kirahisi sana na viungo wa Simba Sports Club. Inahitaji kuwa na quality ya kutosha kucheza na Simba Taifa kwenye approach ile. Jambo la tano, Triple C. Hakika kuna dhambi kuitazama hii PlayStation kwa buku tatu. Bodi ya ligi walitazame hili. Alichokifanya leo ni kutukumbusha ubora mkubwa unaoishi ndani yake. Ni ngumu sana kucheza naye akiwa kwenye mudi ile. Jambo la sita, Luis Miquissone assist tatu mguuni mwake. What a player! Nilisema na nitarudia kusema, Simba ina mastaa wengi ila Konde Boy anabakiwa kuwa mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi chao, anajua sana. Jambo la saba, Abdulmajid Mangalo, so sorry to him. Katika mechi ambayo angeitumia kama daraja la kuonyesha quality yake, ameishia kuwa flop of the match. Alikuwa na papara sana, maamuzi yake yalitawaliwa na kigugumizi. Jambo la nane, nilipenda mikimbio ya Kapombe na Shabalala kwenye kushambulia. Waliongeza namba kubwa eneo la mwisho la Biashara. Timu ikiwa offensive inahitaji fullbacks wa aina ile. Jambo la tisa, Wawa na Onyango. Bado Biashara hawakuwa na plani za kudhibitisha ubora wao kwenye kukaba. Kwa leo walionyesha zaidi quality yao kwenye build up. Jambo la 10, Larry Bwalya. Yes, ana skills nzuri akiwa na mpira. Nasubiri kumuona zaidi. Meddie Kagere ni njozi inayotisha kwa John Bocco. Ushindani wao ni faida kubwa sana kwa Sven akiamua kunufaika nao. Muhimu, usipokubali we mchawi. Basi hayo hapo ni mambo 10 kutoka kwake mchambuzi Ali Kamwe. Na baada ya michezo ya wikendi hii, basi msimamo wa ligi kuu Tanzania bara unasimama kama ifuatavyo. Na waliokuwa kileleni mwanzoni basi wameweza kuenguriwa na msimamo unasimama kama ifuatavyo kwamba nafasi ya kwanza wapo Azam FC, timu zote zikiwa zimecheza michezo mitatu mitatu, akiwa na pointi 9, Simba akishika nafasi ya pili sasa baada ya ushindi wake pointi 7, nafasi ya tatu Dodoma Jiji FC pointi 7, nafasi ya nne wapo Dar es Salaam Young Africans pointi 7, nafasi ya tano KMC FC wakiwa na pointi 6, Biashara United wakiwa na pointi 6 nafasi ya sita, nafasi ya saba wapo Mtibwa Sugar pointi 5, nafasi ya nane Tanzania Prisons pointi 4, nafasi ya nane wapo Polisi Tanzania pointi 4, JKT Tanzania nafasi ya 10 pointi 4, na Ihefu FC nafasi ya 11 pointi 3, na Mungo FC nafasi ya 12 pointi 3. Nafasi ya 13 wapo Gwambina FC pointi 1, nafasi ya 14 Ruvu Shooting pointi 1, Kagera Sugar nafasi ya 15 pointi 1, Coastal Union nafasi ya 16 pointi 1, nafasi ya 17 Mwadui FC Mbeya City nafasi ya 18 hawana pointi hadi sasa na wakiwa wameshafungwa magoli mengi katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.